Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yeza, yeza, yeza. E bwana, mambo vipi mdau na mtazamaji wa TemuTV popote pale ulipo. It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. You already know what it is, brothers and sisters. Na kuna issue moja inabidi nikusanue wewe ambaye ni msikilizaji kwa muda huu. Unaambiwa kwamba unapoinuka ni kwamba inabidi uinuke na wenzako kiroho safi kabisa, ili pale ambapo unaweza kuteleza uwepo watu ambao wanaweza kukushika mkono. Unaambiwa maisha ni mtihani na dunia ni mzunguko, yani leo kwangu na kesho kwako. Haya ni maneno ambayo nimeweza kuyatoa katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, au sio? Lakini back in the business, back in the story ni kwamba moja ya story kubwa ambayo inaweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu. You already know kwamba ni miongoni mwa waigizaji kutoka Bongo Movie ambao wanafanya poa sana katika game hii hapa ya Bongo Movie, lakini pia ni Miss Tanzania 2006 na tunafahamu yale mengi ambayo yashaweza kutokea yametokea. Kwa Jumanne tarehe 11 mwaka 2019, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeweza kutoa hati ya kumkamata mlimbwende huyu wa Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu baada ya kukiuka masharti ya dhamana ambayo yalikuwa yameweza kutolewa. Inasemekana kwamba katika kesi yake ile ambayo ilikuwa inamuhusu mwanadada Wema Sepetu ya kusambaa kwa video yake ambayo ilikuwa haiendani kabisa na maadili ya Kitanzania, na mahakama ikatoa leo hii tamko hili la kutaka akamatwe popote pale alipo, au sio? By the way, ni taarifa ambazo ni za mwanzo mwanzo kabisa, nimeweza kuona nizisogeze hapa vizuri kwa wadau wapenzi na wasikilizaji wa TemuTV na watu wote ambao wanampenda Wema Sepetu. By the way, kwa wiki iliyoisha tuliweza kupata pia bahati ya kuweza kukutana na Wema Sepetu kwa baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyaongea Wema Sepetu mwenyewe katika uzinduzi wa kifurushi cha Star Times. Unaweza ukasikia pia kile ambacho aliweza kukisema before hayo yote hajaweza kutokea. Mfungulie mwana.
Au katika film industry wote tu. Ningependa mastaa wote watumie Star Times.
Labda ungepewa top 5 ya wale marafiki zako.
Mimi watu wote ni marafiki zangu. Mbona nitafute maneno?
Ah, hapana, hapana.
Usinitafute maneno. Kiukweli mimi ningependa mastaa wote watumie Star Times kwa sababu jina tu la Star Times lina jina la star. Kwa hiyo ukiwa star ukatumia Star Times, huoni kwamba kuna raha yake? Ukiwa star unatumia Star Times. Kwa mimi binafsi ningependa wasanii, mastar, celebrities, socialites wote watumie Star Times. Yes. Yes. Wateja wangu wako wapi jamani? Karibuni wateja niwahudumie. Namba simu. Sababu mfanyakazi si hata sometimes anakuwa na chat.
Wema, unachati na nani sasa hivi?
Nini?
Unachati na nani hapo sasa hivi?
Hapa sasa hivi niko kwenye groups za family.
Ni star gani ambaye ni rafiki yako sana unachati naye sana yani?
Star gani ambaye na chat naye sana? Hapa nikiangalia haraka haraka. Okay, kuna Otile, Martin Kadinda, Mzee Chilo, Lulu Diva.
Otile Brown au nimesikia vibaya?
Yes.
Yeah, sure. Ukaribu wenu ukoje yani kwa yule ambaye kwa hapo?
Yes. Ni marafiki tu.
Rafiki wa karibu.
Yeah, marafiki sana sana sana. Yeah. Nani? Yeah, wako wengi. PhD. Wako wengi. Au nataka nikupe uangalie mwenyewe. Wewe. Akia Mungu. Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Kwa sababu nimekuona umechati wakati muda wa kazi, kwa sababu tunaona kama
No, ngoja nikwambie kitu. Hata mfanyakazi akiwa yuko ofisini kama sasa hivi si nimeona amna wateja, hakuna customers ambao wanakuja. I take a break jamani. Visimu vyetu nako vina raha.
au kwa vile wewe ni star ndio maana unafanya hivyo.
No, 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 no. Sio kwa vile mimi ni star. Na imani mfanyakazi yoyote ambaye hata nikiwa siko hapa mimi ambaye anakuwa anakaa hapa kila siku, I think anakuwa ana muda wake. Akishaona kwamba pametulia, hapana watu, hapana wateja, hakuna movement ya watu, who Ukatazwi kushika simu yako, hata ukachungulia nani kakucheki, nani kakunini, kuna tatizo umeambiwa. So yeah.
Tutegemea inakuwa nini dukani kwako tukitoa ofa ya vitu kama hivi ambavyo tunaweza kuona kama
Dukani kwangu obviously ninapanga kufanya sale kubwa katikati ya mwaka kwenye June hivi nitafanya sale tu kubwa, nafanya clearing, naweka stock kwa sababu tayari nimeshaweka stock kama mara tatu. Kwa hiyo nafanya clearing ya ile mizigo ya zamani, naweka stock mpya, yeah, hivyo. So dukani most of the time sio sana sana zawadi, lakini sale, watu wanapata punguzo la bei ya vitu. Yeah, so hivyo.
Ikatokea Star Times amekupa kingamuzi kimoja, utoe zawadi kwa mastaa wa music kati ya Harmonize na Diamond, nani utampa?
Naona kwamba hiyo kitu imechukuliwa very differently. Unajua when I said, nilivyosema, let me just put things straight, labda nieleweke vizuri. Nilivyosema kwamba Harmo anafanya vizuri kuliko Diamond, sikumaanisha in a way ambayo watu wanaifikiria au wanaiona. No, because once upon a time Diamond alikuwa ni mkubwa sana. We all know that. Alafu Harmonize kufika kwenye point ambaye akaja kuwa ni kama vile kaajiriwa, that was kusainiwa, unaona, kasainiwa na Diamond, and then now he is up there, he's doing good. Mtu kama huyo unatakiwa kumpa moyo. Mimi nilichofanya ni kumpa moyo, which I know kwamba he is doing good in real sense. Tukiangalia, I mean, who doesn't know kwamba Harmonize anafanya vizuri? Kwa hiyo kusema kwamba anafanya vizuri kuliko Diamond sio kwamba eti kwa sababu maybe Wema amesema kwamba Harmonize anafanya vizuri kuliko Diamond then means kwamba Wema is hating on Diamond. No, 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 no. I'm just naendelea kumpa moyo Hamo azidi kufanya zaidi na zaidi ya hapo, which he's doing really good. Now, mi ukiniuliza tena nitakwambia yes, he's doing very good. Unanielewa? Kwa sababu mi namwambiaga hata Diamond, mi napendaga miziki yako ya zamani sana. Unanielewa? Yaani kipindi kile cha Kamwambie, kipindi cha Mbagara, kipindi cha Nitarejea, kipindi cha Moyo Wangu, nini, Mawazo. This was when I used to understand your song. Sasa hivi anafanya kazi kwa sababu tayari he's in the market na anafanya nyimbo for naweza kusema for entertainment sana sana. Hashiki mioyo ya watu. Utasikiza nyimbo zake utasikia ni kainama kafanya nini, yani sio ile nyimbo ya kugusa moyo. So I used to like that one. Na Harmonize ukisikiza nyimbo zake sasa hivi ni nyimbo ambazo zinagusa sana watu. Kama hii nyimbo yake ameitoa sasa hivi Never Give Up, ni nyimbo ambayo inagusa kila mtu in a very very different way. Kila mtu inamgusa kwa njia moja au nyingine. So huwezi ukaniambia kwamba utasikiliza leo Kainama au Kokoro utasema kwamba itakugusa. No, hizi ni nyimbo tunazisikia kwa just for entertainment, tuende tucheze, tumalize, turudi, lakini sio zile nyimbo ambazo you feel. So I'll still say he's doing good.
Kwa hiyo utampa Harmonize.
Jamani, yupo kazini, maswali yanahusiana na kazi.
Asanteni sana.
Yupo kazini.
So
Kwa hiyo mfanyakazi wetu huyu jamani.
yes.
Kwa hiyo bosi wake nimekuja, naomba nimchukue.
Asante sana bosi, umetisha. Asanteni jamani.
Au kwa mna kitu mnataka kuuliza nikiwa naye?
Wema,
Nikiwa naye.
Yes.
tumeweza kuona unapata deals nyingi sana. Ni kwamba umebadilisha management au umefanya nini wewe?
Kiukweli nimebadilisha management, nisiwe mwongo. Nimebadilisha management, naweza kusema sio tu management, nimebadilisha mfumo mzima wa maisha yangu.
Unajua kitu gani labda kipi ambacho unatamani wajue kwamba kinakuja mbeleni in the big
Unajua wanasema kwamba mimi Mswahili sana, sipendi kuvisema, nimekuwa nikisema sana vitu vyangu prior, alafu wachawi wengi, tusiwe waongo, uchawi upo. Kwa hiyo nikisema nivitangulize sasa hivi, somebody somewhere huko atakuwa ametegea sikio anataka kunifanyia tu manuva and then vitu vyangu visifahamike. Lakini all in all kuna vitu vingi ambavyo mimi kama mimi nimewaandalia mashabiki wangu na wasichoke, waendelee kunisupport. That is what I say kila siku, waendelee kunisupport na siwezi kuwaangusha. That much I can say.
Yeah, asanteni sana jamani, naombeni ni
Okay, Faridi Uwezo amekuwa na kukupost sana kwenye Instagram, anasema anakupenda.
ndio. Yes.
Hivi ulishamfikiria fikiria hata mara moja hivi?
Yaani kiukweli kakaangu, nikwambie kitu, mimi siwezi kukataza mtu kunipenda. This is something ambacho kiko nje ya uwezo wangu. Wewe ukiamua kunipenda, mimi siwezi kukwambia sitaki unipende, nitakuwa ni mtu wa ajabu. Na mtu akikupenda pia unashukuru, at least hata kuna mtu anakupenda somewhere. And mimi Faridi amekuwa ni mtu ambaye ananishoot movie, ni cameraman ambaye when it comes kwenye movie zangu ananishoot, kanishoot More Than a Woman, amenishoot shoot vitu vyangu tu, clips clips za hapa na pale. Sikuwahi kufikiria kwamba ana mawazo hayo. Mimi nitaendelea kumchukulia kama cameraman wangu, kama rafiki yangu, and that is it. Kama yeye anafikiria hivyo, then too bad for him, lakini mimi siwezi kufikiria hivyo. But like I said, siwezi kumkataza mtu kunipenda.
Aisha kutext maybe au anapost Instagram?
No, yani tukiongeaga mimi na yeye ni strictly business, hivyo kishikaji chinyaunyau vipi fresh, yani tumemaliza. Yani mimi when it comes to watu ambaye na treat kama washikaji na maybe business partners ama watu ambaye nafanya nao kazi, inakuwaga ni hivyo, hatuendagi more than that. Ila huwezi ukamstop mtu kukupenda kama yeye amekuwa ana matamanio yake kama binadamu. Siwezi kumwambia kwamba sitaki uwe hivyo. So yeye kaamua na amesema, and I say thank you, lakini pia no thank you. So hivyo.
Wema, kuna yule binti anazungumza kama wewe, anaweza kuigiza sauti yako. Alisikia voice yule?
Wewe unahisi anazungumza kama mimi?
Eh?
Wewe ukinisikiliza mimi afu ukamsikiliza yeye, unahisi tunazungumza sawa?
Kwa mbali mnaendana, anaweza kaiga sauti.
Hapana, mimi nakataa.
Wema, umekuwa private sana kwenye mahusiano yako, kitu ambacho kina mashabiki wengi hawakipendi. Je, tutegemee Wema?
Hawakipendi?
Yeah, hawakipendi actually.
Yaani wanatamani kujua unatoka
No.
Moja kati yao mimi hapa pia sikipendi.
na nani.
Je, tutegemee kumwona Wema akiweka public mahusiano yake?
Well, no. Not anytime soon. Yani not anytime soon. Kwa nini mumjue mtu wangu? Mnataka kumfanyia, kumpa zawadi au mnataka kumfanya nini?
Zawadi
Kumtunza?
Mizani Lamborghini nini?
Au mnataka kufanyaje? Yani why? Mapenzi yanatakiwa kuwa unajua, one day nilipost ile post yangu moja ya inamuonesha Kim, akasema, I mean, imeandikwa kwamba "I remember when I was dumb and stupid, I used to post my boy." Sipendi mtu anipangie maisha yangu because kila mtu na maisha yake, sijui unanielewa, na kila kitu kinaenda pia na wakati. Yani hivyo ndo unavyotakiwa kuwa. Sasa hivi ndo wakati wangu wa kuwa hivi. Zamani haikuwa wakati wangu, bado hukuwa haujafika. Sasa ukiwa unaniambia kwamba hivyo ndo unavyotakiwa kuwa au haya ndo mambo ambayo tunataka kuyaona, wewe ni nani? Wewe ni Mungu? So usinipangie maisha, yani my life, my rules. That's it.
Thank you.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.